Wakati wanakaribia kubusiana kwa shauku, mlango unafunguliwa ghafla na uso unaojulikana unaingia. Wote wanashangaa na kuogopa, lakini mwishowe familia zao zinakubali mahusiano yao. Kijana mmoja kwenye pikipiki anagonga mwanamke mzee. Anajifanya ameumia, lakini Shao anarekodi tukio hilo kwa bahati mbaya. Maoni ya umma yanamlaumu kijana huyo, lakini Shao akitumia silika zake za uandishi wa habari anatoa ukweli kwa wakati, akithibitisha kuwa dereva wa pikipiki hana hatia kabisa. Ili kumshukuru, Xing Yu anapendekeza kuwapeleka kula, lakini Shao anakataa moja kwa moja. Kisha anaruka na kukimbia kwa Leng Chao. Asubuhi iliyofuata, Xing Yu anazuia mlango wa bweni na kumletea Shao vinywaji vingi vya bubble tea. Akiwa na aibu kukataa, Shao anachukua na kupeleka chumbani kwake. Jioni hiyo, anaposikia mtu akimuita chini, anagundua ni Xing Yu na anakimbia kuzuia tukio lisilotarajiwa. Xing Yu anatabasamu kwa upole na kusema kuanzia sasa kiti cha pikipiki yake kitakuwa chake. Kabla hajamaliza, anachukua mpira wa nywele kutoka mkononi mwake akitaka kubadilishana na ahadi ya kimapenzi. Watu wanashangilia, lakini Shao anamzuia na kumwambia asiwe msumbufu kwani tayari ana mpenzi. Hata hivyo, Xing Yu hafichi hisia zake. Kwa bahati, mwanafunzi mdogo wa Leng Chao anapita na kujiunga na tukio hilo. Wasichana waliopo juu wanaangalia kwa shauku. Wakati huo, Leng Chao anatokea na macho yake yanakuwa makali anapoona mtu anajaribu kuingilia mapenzi yao. Asubuhi iliyofuata, Xing Yu anasubiri tena kumpeleka Shao shule. Anakataa. Baadaye anamletea kifungua kinywa, lakini anakataa tena akisema yuko kwenye diet. Xing Yu anamcheka na kuuliza kama mpenzi wake anadhani amenenepa. Shao anamjibu kuwa hahitaji kujali kwake. Ni wazi kuwa Xing Yu ni hodari sana kuingilia mahusiano. Leng Chao anapokuja kumchukua, Shao anamwonyesha rasmi kama mpenzi wake. Xing Yu anajaribu kumpa mkono wa salamu, lakini Leng Chao anampuuza na kumvuta Shao. Xing Yu anasema mapambano yake bado yanaanza.
Shao anaipoteza umuhimu na wanaondoka, lakini baada ya mita 500 tu anapokea ujumbe kutoka kwa wavulana wengine. Anakimbia kumfuata Leng Chao kueleza. Wanafunzi hao ni wadogo wake wa idara. Lakini ghafla Leng Chao anasimama na Shao anagongana naye. Anamvuta mikononi na kudai haki yake juu yake. Wivu unaweza kumfanya mtu kuwa na tabia zisizo za kawaida. Baada ya tukio hilo, hali inakuwa nzito. Shao anajikuta na aibu, lakini anatulizwa na Leng Chao. Anampeleka kwenye duka la samani. Akiwa anamuona akipendeza, anaanza kuona mustakabali mzuri. Leo anaamua kupost picha hadharani akitangaza mahusiano yao. Lakini Shao hajui. Anaporudi bweni, Yuan anamuita pembeni. Baada ya kukagua simu, anagundua kuwa Leng Chao amemblock. Anakasirika sana. Anaamua kumfundisha somo. Baadaye, wanafunzi wa Leng Chao wanajadili jinsi ya kumsaidia dhidi ya mpinzani. Wanashauri kuunda hali za kimapenzi na kuonyesha hisia. Asubuhi, wote wanaonekana mbele ya bweni. Shao anatoka kwa hasira na kumuuliza kwa nini alimblock. Xing Yu anauliza kama wanataka kuachana, lakini Leng Chao anaomba msamaha na kusema alimpenda sana. Shao anachanganyikiwa kihisia. Anamvuta na kuondoka. Leng Chao anampeleka kwenye nyumba mpya iliyopambwa kwa ladha yake. Anampa funguo. Wanakumbatiana kwa upendo. Shao anapost picha yao. Xing Yu anakubali kushindwa na anaondoka. Mwaka mmoja baadaye, Shao anaanza internship. Anapata kazi ya chini na anaonewa.
Anajifunza kuwa Leng Chao pia alipitia kushindwa. Anapojiandaa kwa mtihani wa mwisho, anaamua kumhoji Ye Jun. Kipindi kinapata mafanikio makubwa, lakini anaambiwa arudie. Anakasirika lakini anajuta. Leng Chao anajaribu kumsaidia. Katika tukio lingine, anamfungia mlango ili abakie. Wanashiriki kitanda kidogo. Sio anauliza kuhusu hali yake ya kiafya ya zamani. Leng Chao anakasirika, lakini bado anajizuia.
Asubuhi, Sio anasikia watu wakimsema vibaya. Anaamua kumwalika Jihen. Anafanikiwa na kupata heshima. Baadaye, Jihen anakuja nyumbani na kupika. Wanazungumza kumbukumbu za zamani. Anasema anapenda mtu wa kawaida kama Sio. Siku inayofuata, wazazi wa Leng Chao wanataka ndoa. Wanapiga picha ya familia mpya. Jioni, wanatembea wakikumbuka zamani. Mwisho, Leng Chao anamposa mbele ya Ferris wheel kubwa. Hii ndiyo mwisho wa filamu. Asanteni kwa kutazama. Kwa heri na tutaonana tena. Anajifunza kuwa Leng Chao pia alipitia kushindwa. Anapojiandaa kwa mtihani wa mwisho, anaamua kumhoji Ye Jun. Kipindi kinapata mafanikio makubwa, lakini anaambiwa arudie. Anakasirika lakini anajuta. Leng Chao anajaribu kumsaidia. Katika tukio lingine, anamfungia mlango ili abakie. Wanashiriki kitanda kidogo. Sio anauliza kuhusu hali yake ya kiafya ya zamani. Leng Chao anakasirika, lakini bado anajizuia. Asubuhi, Sio anasikia watu wakimsema vibaya. Anaamua kumwalika Jihen. Anafanikiwa na kupata heshima. Baadaye, Jihen anakuja nyumbani na kupika. Wanazungumza kumbukumbu za zamani. Anasema anapenda mtu wa kawaida kama Sio. Siku inayofuata, wazazi wa Leng Chao wanataka ndoa. Wanapiga picha ya familia mpya. Jioni, wanatembea wakikumbuka zamani. Mwisho, Leng Chao anamposa mbele ya Ferris wheel kubwa. Hii ndiyo mwisho wa filamu. Asanteni kwa kutazama. Kwa heri na tutaonana tena. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie kuwa umejifunza kitu gani. Pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na simulizi zijazo. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie kuwa umejifunza kitu gani. Pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na simulizi zijazo.